Katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Rafiki, leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema ujuzi wa imani, ujuzi wa imani, somo ambalo naamini tutakwenda nalo kwa wiki kadhaa, tukiwa na lengo la kuimarisha na kujenga ufahamu na uelewa wetu wa jinsi ambavyo imani inatenda kazi, kwa sababu eneo la imani limekuwa ni eneo ambalo linasumbua watu wengi sana, na yameshazungumzwa mambo mengi sana, mambo ambayo mengine badala ya kuwasaidia watu kuimarika katika imani yamezidi kuwachanganya. Kwa hiyo mambo yote tunataka tuyatatue katika hili somo. Hivyo mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, share na wengine somo hili ili Wakristo wengi zaidi waweze kujua. Na nakuhakikishia nitakuingiza katika kitu anaita simplicity of faith, kwamba nitakurahisishia ili imani iweze kuwa ni kitu rahisi, sio kitu kigumu kama watu wengi wanaofikiria. Kumbuka tu imani ni zawadi kwa Mungu kuja kwako, na kuamini ni zawadi ya kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Kwa hayo ndo mambo ambayo tutayajadili, na ukiyaelewa utafika mbali zaidi. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Tunaposti haya mafundisho kila siku. Ukifika ukatazama, usisahau kushare na kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, ambako tunaposti kila siku alfajiri. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Lakini pia ninasema asante pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kazi yako, maombi yako ni ya muhimu sana. Wewe unahamasisha watu kusikiliza na kuendelea kujifunza na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza, pia nafasi yako ni ya muhimu sana. Kumbuka tu kama umemwelekeza mtu asikilize vipindi vya Neema na Kweli, basi usisahau kumfuatilia, uhakikishe kwamba anasikiliza. Sio tu umemfanya ameunga alafu ama amejiunga alafu unamwacha na hamsini zake. Hapana, tunatakiwa kuhamasishana sisi kwa sisi, ndivyo Ibrahim anavyosema. Tunatakiwa tuhamasishane katika kila kazi njema. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli ili kuhakikisha kwamba injili hii inafikia watu wengi zaidi kwa njia ya redio. Tunasema asante sana kwa upendo wako, kwa kujali wengine, kwa kuwa na shauku ya kuona kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, basi rafiki, nataka tuingie kwenye somo letu sasa na tuangalie kile ambacho tunataka tukiangalie. Kama nilivyokuambia, somo linaitwa ujuzi wa imani. Ujuzi wa imani. Kwa nini nimechagua kichwa kinachoitwa ujuzi wa imani? Ni kwa sababu kwa mfano ukienda kwa fundi wa television ama fundi wa simu ama ongeza kwenda kwa fundi mjenzi, wanaita fundi mwashi ama fundi seremala, ni watu ambao wana ujuzi katika hilo eneo, wanajua namna ya kutumia vifaa walivyonavyo ili kuweza kukamilisha kazi fulani ama kusudi fulani. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi tunatakiwa tuwe na umahiri wa namna ya kutumia imani, kwa sababu imani ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu kwa lengo la moja, kuwa na uhusiano naye, lakini mbili, pia kuweza kutawala mazingira yetu kama ambavyo nitakuonyesha. Kwa hiyo mstari ambao nataka tusimamie ni Waibrania 11 mstari ule wa 6. Waibrania 11 mstari ule wa 6. Na katika wiki ya kwanza tutaanza kuangalia kwa nini imani ni muhimu. Kwa nini imani ni muhimu? Kwa Kichwa mfululizo wa masomo unaitwa Ujuzi wa Imani, lakini wiki ya kwanza kichwa kidogo cha somo kinaitwa Kwa nini imani. Kwa hiyo tutaangalia kwa nini imani kwa takriban wiki nzima. Nami naamini kabisa tukifika mwisho utakuwa umeona umuhimu wa imani, na kwa maana hiyo hautaichukulia kiwepesi wepesi kama ambavyo labda umekuwa ukiichukulia, au kama ambavyo ulikuwa uko serious na swala la imani, basi utakuwa umeimarika zaidi na kuona kwamba kumbe ulifanya uamuzi sahihi ulipoamua kuendesha maisha yako kwa imani. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nadhani tafsiri nyingine moja inasema huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo anasema pasipo imani. Kwa hiyo kuna mambo matatu yanazungumzwa hapa, kwanza niweke haraka haraka. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine anasema lazima umwendee Mungu, lazima uamini yuko, na kwamba lazima uamini kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo rafiki, unaweza ukaona kitu kimoja cha muhimu kabisa kwamba msingi wa uhusiano wako na Mungu, msingi wa uhusiano wako na Mungu ni imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, pasipo imani kuwa kazini, uhusiano wetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu unakuwa umevunjika. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, Mungu ni roho. Yohana 4:24, Bwana Yesu alituambia hivyo, Mungu ni roho. Na kwa maana kama Mungu ni roho, kwamba kumuona ama kuwasiliana naye kwa milango mitano ya fahamu inakuwa ni changamoto. Na kwa maana hiyo ndio swala la imani linapokuja. Kwa hiyo imani ni ya muhimu sana. Kwa mfano, watu wengi tunafahamu story ya Musa, jinsi ambavyo Mungu alikwenda pamoja naye, wakaenda Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli, wakaja katika safari ile, akawa anaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, na jinsi ambavyo alipasua bahari ya Shamu na kadhalika na kadhalika. Kitu ambacho watu wengi pia hawajui, sio muda wote Musa alipokuwa akihusiana na Mungu alikuwa anaonana uso kwa uso. Na hata mwanzo wa uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni katika imani. Angalia mstari wa 27, Ibrania 11:27. Angalia anavyosema, anasema hivi. Anasema kwa imani akatoka Misri, yani Musa, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, msingi pia wa uhusiano baina ya Mungu na Musa ulikuwa ni imani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, Mungu haonekani kwa macho. Yes, kuna wakati anaweza akaamua akakufungua macho ya rohoni ukaweza ukamuona, na kuna wakati mwingine anaweza akaamua pia katika macho ya gololi ya damu na nyama ukamuona, lakini asilimia kubwa ya katika kuhusiana na Mungu tunahusiana naye kwa imani, kwa sababu milango yetu mitano ya fahamu haiwezi kumpasiva ama haiwezi kumuona ama kumsikia na kadhalika. Kwa hiyo asilimia kubwa ya muda, sisemi kwamba haiwezekani katika milango mitano ya fahamu, inawezekana, lakini asilimia kubwa ni tunahusiana na Mungu katika roho, na kwa maana hiyo ndo hapo umuhimu wa imani unapokuja. Na njia kubwa ambayo Mungu anawasiliana na sisi ni kupitia neno lake, kwa maana ya Biblia. Na kwa maana hiyo tunaposoma Biblia ni Mungu anazungumza na sisi. Bahati mbaya sana watu wengi wakisoma Biblia wanasoma kana kwamba wanasoma kitabu, badala ya kusoma wakijua kwamba huyu ni Mungu anazungumza na mimi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaangalie. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa ambalo nataka ulielewe siku ya leo, hapa mwanzo kabisa tunapoanza kwenye kipindi chetu, kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa kwa nini muhimu hili? Kwa sababu anasema moja, Mungu huyu lazima umwendee. Mbili, lazima utambue kwamba yuko. Akisema yuko, hajasema utambue kwamba kuna Mungu. Anasema yuko, maana yake yuko hapo mbele yako. Na kwamba tatu, utarajie kupata thawabu. Hicho ambacho umeenda kukitafuta kwake utarajie kukipata. Hiyo ni muhimu sana rafiki ukaelewa. Sasa anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Swali linakuja, mbadala wa imani ni nini? Je, kuna mbadala wa maisha ya imani? Rafiki, mbadala wa maisha ya imani ni dhambi. Kama hauishi kwa imani sasa hivi, wewe unaishi katika dhambi. I don't care kama unasema wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili ama hujaokoka. Kama uhusiano wako na Mungu msingi wake sio imani, wewe unaishi katika dhambi. Kama huamini, ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Warumi 14. Warumi 14 mstari wa 23. Warumi 14 mstari wa 23. Warumi 14 mstari wa 23. Anasema hivi: Nitakusomea tafsiri mbalimbali, nitakusomea kwenye ACV, alafu nitakupeleka kwenye Neno, alafu nitakupeleka kwenye Biblia Habari Njema. Alafu na mimi nitakuwa tumepata kitu kimekaa vizuri. Sasa katika mlango wa 14 Mtume Paulo alikuwa anazungumzia habari ya vyakula, lakini akaingiza swala la imani. Angalia anavyosema mstari wa 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema na chochote kisicho na msingi wake katika imani ni dhambi. Na chochote kisicho na msingi wake katika imani ni dhambi. Biblia ya Neno anasema kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa hiyo maana yake rafiki ni kwamba kama najaribu kuhusiana na Mungu pasipo imani, okay, niseme kama msingi wa kuhusiana kwangu na Mungu sio imani, maana yake ni kwamba niko katika dhambi. Sasa unaweza usinielewe hili. Haraka haraka tutasema sasa kwani kuna Mkristo gani ambaye anaweza akafikiri kwenye akili yake kuwasiliana na Mungu, kuhusiana na Mungu anaweza akafanya pasipo imani? Okay, tuende taratibu. Ukisoma Biblia nini wanasema opposite wanaita ni kwa Kiswahili kwamba kinyume cha imani ni nini? Biblia iko wazi kabisa, kinyume cha imani ni matendo yako, juhudi zako. Kwa hiyo angalia sasa alivyokuwa amesema Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema alisema hivi, na nilipenda alivyoiweka. Anasema na chochote kisicho na msingi wake katika imani ni dhambi, na chochote kisicho na msingi wake katika imani ni dhambi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unategemea nini katika kuwasiliana na Mungu, katika kuhusiana na Mungu? Mwenendo wako mbele za Mungu unategemea nini? Unategemea matendo yako, juhudi zako, au unategemea imani? Muona rafiki? Je, unategemea imani katika kuhusiana, kuwasiliana na kushirikiana na Mungu, ama unategemea matendo yako? Je, unategemea tabia yako njema kuwasiliana na Mungu, ama unategemea imani? Na tukizungumza imani hapa tunazungumza imani katika Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe unadhani unakubalika mbele za Mungu kwa sababu gani? Unadhani unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yako, tabia yako njema, ama unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya imani yako iliyo katika Yesu Kristo? Na najua narusha vitu vingi tunapoanza mwanzo wa somo hapa, lakini niruhusu tu nifanye hivyo, alafu tutakavyokuwa tukiendelea mbele tutaendelea kufafanua. Unaposoma Agano Jipya rafiki, swala zima la imani ama swala zima la kuamini linapozungumzwa, linazungumzwa katika muktadha wa kumwamini Yesu Kristo, imani katika Yesu Kristo. Kwa sio imani katika kitu kingine chochote. Na kama ambavyo nitakuonyesha huko mbele, imani inayoleta matokeo ni imani iliyo kwa Yesu Kristo na wala sio imani iliyo katika mchakato. Si kuna watu wanaamini katika mchakato badala ya kuamini katika Yesu Kristo. Sasa tunavyozungumzia hapa kwamba unaishi kwa imani ama unaishi kwa matendo, juhudi zako binafsi, tunazungumzia je, kinachokupa uhakika na ujasiri mbele za Mungu, unachohisi kinachokupa uhalali mbele za Mungu ni imani yako kwa Yesu Kristo au tabia yako njema, matendo yako? Kwa lugha nyingine, kinachokupa ujasiri kwamba Mungu anakufurahia, kinachokupa ujasiri kwamba Mungu anasikiliza maombi yako, kinachokupa ujasiri kwamba Mungu yuko upande wako ni imani yako kwa Yesu Kristo na kile alichokifanya, au ni matendo yako mema, kwa maana ya kwamba unategemea maombi yako, unategemea kufunga kwako, unategemea kutoa kwako, unategemea kwamba kwa sababu haukosei, haufanyi ABCD. Kwa lugha nyingine, msingi wa uhusiano wako na Mungu ni nini? Ni Yesu Kristo ama unadhania ni wewe na tabia yako njema? Sasa ukianza kupima hapo rafiki, unaanza kupata picha kwamba Wakristo wengi asilimia 99.999 msingi wa uhusiano wao na Mungu ni matendo yao na tabia zao, na wala sio imani yao katika Yesu Kristo. Sasa usije ukanielewa vibaya, imani katika Yesu Kristo, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tuna matendo ambayo yanazaliwa yanatokana na imani. Kwa lugha nyingine, sitendi matendo mema ili Mungu anikubali, bali natenda matendo mema kwa sababu Mungu amenikubali kwa kuwa imani yangu katika Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, imani yangu kwa Yesu Kristo ndiyo iliyosababisha Mungu anikubali, na kwa kuwa Mungu ananikubali sasa hivi na asili ya Mungu iko ndani mwangu, Then matendo yangu yamebadilika, yanaakisi jinsi ambavyo Mungu yupo. Kwa lugha nyingine, matendo mema ni matunda ya uhusiano ambao tayari ninao na Mungu kupitia Yesu Kristo, na wala sio matendo mema ambayo ndio yananipa uhusiano na Mungu. Sasa usipolielewa hili rafiki, utapata shida sana. Na usipolielewa hili, maana yake ni kwamba automatically unaishi katika dhambi, kwa sababu amesema kila tendo ambalo msingi wake sio katika imani. Na hapa tunazungumzia imani katika Yesu Kristo. Imani katika Yesu Kristo. Kwa sababu hata hiyo Warumi tunazungumzia hapo, Paulo anapozungumzia habari ya chakula, anasema tukipokea vitu kwa shukrani, kila kitu tukipokea kwa shukrani vitakuwa vimetakaswa. Na ukisoma kwenye Wathesalonike na kwenye Wakolosai, anasema katika kila jambo na katika kila tendo tufanye huku tukimshukuru Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ninapokuwa nina shukrani kwa Mungu kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, automatically chakula kinakuwa kimetakaswa. Ndio maana kwa mfano maisha yangu binafsi mimi ukiniletea chakula chochote, ninachosema tu ni asante Bwana Yesu, ama Baba asante kwa ajili ya chakula hichi. Lakini zaidi napenda kusema asante Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu naamini kabisa chakula hichi nimekipata kupitia Yesu Kristo, na kwa sababu ya Yesu Kristo nina uwezo wa kula, kwa maana nina afya njema kwa sababu ya Yesu Kristo, ndio maana nina uwezo wa kula. Lakini pia chakula hichi kinatakaswa kwa sababu ya Yesu Kristo, na chakula hichi kina ulinzi kwa sababu ya Yesu Kristo, kina baraka kwa sababu ya Yesu Kristo, kina mambo yote mazuri kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye ndiye ulinzi wangu, usalama wangu, afya wangu, uzima wangu, furaha yangu, ustawi wangu, mafanikio yangu. Kwa hiyo ndio maana ukinipa nasema asante Bwana Yesu. Hata nikitoka nikiingia kwenye gari nitasema Bwana Yesu asante. Chochote kile ninachokifanya niko katika hali ya kumshukuru Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, ninapomshukuru Yesu Kristo maana yake ni kwamba namshukuru Mungu Baba. Kwa hiyo ina maana ndio maana nasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo msingi wako wa mahusiano na Mungu ni nini? Ni imani yako iliyo kwa Yesu Kristo, ama unadhania ni tabia yako njema? Ni kwa sababu unaomba maombi yako ya rehema usiku kabla ya kulala, unatubu dhambi zako kabla ya kulala, unatubu dhambi zako ukiamka, mkikutanika kanisani mnatubu dhambi. Kwa hiyo mnadhania hilo ndo linawafanya mkubalike mbele za Mungu. Kama mnategemea tabia zenu na mwenendo wenu, ninyi mko kwenye dhambi. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani yako katika Yesu Kristo huwezi ukampendeza Mungu. Kama vile ambavyo pasipo imani katika Yesu Kristo hauwezi kuokoka, vivyo hivyo pasipo imani katika Yesu Kristo huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo lazima tuliweke hili wazi kabisa, tuweke huu msingi. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Hakuna mbadala wa maisha ya imani. Na tukizungumza imani tunazungumza imani katika Yesu Kristo, kama ambavyo nitakuonyesha kwa mbele. Nilisema nianze na gia hii ya juu. Kwa hiyo kwa nini imani ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu pasipo imani haiwezekani. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani ukawa na uhusiano ambao hauna dosari, hauna kasoro, hauna mawaa. Imani katika Yesu Kristo ndio msingi wa, ama ndio mlango au msingi wa nini, wa uhusiano wako na Mungu. Na hili ni muhimu ukalielewa na kulikubali mapema. Sasa kwa bahati mbaya hatufundishani hivyo katika makanisa, hatueleweshani hivyo katika vikundi vyetu vya fellowship, wala kwenye akili zetu hatuwazi namna hiyo. Tunawaza zaidi matendo kuliko kuwaza imani. Na Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Wakorinto wa pili 5:7. Kwa kama hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani, basi hali kadhalika hatuhusiani na Mungu kwa milango mitano ya fahamu, tunahusiana na Mungu kwa imani. Kwa lugha nyingine, imani yetu katika Yesu Kristo. Kama ambavyo nitakuonyesha, nina uhakika kabisa tukifika mwisho wa hili somo rafiki, mtazamo wako kuhusu maisha ya imani utakuwa umebadilika kabisa. Kwa hiyo nirejee tena rafiki, kila tendo ambalo msingi wake sio imani, hilo tendo ni dhambi. Angalia Biblia ya neno anavyosema. Biblia inasema kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi rafiki. Chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Nikuulize swali. Wewe ukikaa ukatafakari maisha yako, ukapima mwenendo wako, unategemea imani kwa kiasi gani? Kwa mfano, kwenye eneo lako la fedha na uchumi, unategemea imani kwa kiasi gani? Kwenye afya yako, unategemea imani kwa kiasi gani? Kwenye mahusiano yako na wanaokuzunguka, unategemea imani kwa kiasi gani?
Kwenye wale mlio na watoto, kwenye malezi yenu na makuzi ya watoto, mnategemea imani kwa kiasi gani? You see? Kwenye kazi yako unayofanya kwa wewe uliajiriwa, unategemea imani kwa kiasi gani? Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, imani ina nafasi kiasi gani katika maisha yako ya kila siku? Maana ukisoma Biblia, kwa mfano ukasoma Habakuki 2:4, ukasoma Warumi 1:17, ukasoma Wagalatia 3:11 na ukasoma Waibrania 10:38, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mara nne, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa lugha nyingine, mbele za Mungu kuishi kwa imani, una hiari ya kuamua kama unataka kuishi kwa imani ama uishi kwa imani. Maadamu wewe unamwamini Yesu Kristo, umezaliwa mara ya pili, maisha yako ya kila siku yanatakiwa yawe ni maisha yanayotegemea imani. Kwa hiyo una kazi ya kufanya, nina kazi ya kufanya ya kukaa chini nikatathmini mwenendo wa maisha yangu, nikatathmini kila eneo la maisha yangu na kuangalia kama nategemea imani iliyo katika Yesu Kristo, ama nategemea nguvu zangu na juhudi zangu na mwenendo wangu. Hii ni kazi ambayo tunataka tuifanye wote tangu hapa mwanzo. Na ndio maana watu ambao kwa mfano msingi wa uhusiano wao na Mungu sio imani, wana kitu tunaita up and down. Dakika moja wanaona wanakubalika sana mbele za Mungu, dakika moja baadaye wanaona kama Mungu amewakataa. Dakika moja wana uhakika na ujasiri wa kupata matokeo kwa maana ya kujibiwa maombi yao. Dakika moja baadaye hawana ujasiri wala uhakika wa kujibiwa maombi yao. Kuna dakika moja wanajiona wako karibu sana na Mungu, alafu wakati mwingine wanaona wako mbali na Mungu. Kwa mfano, watu wakiwa wameingia kwenye kufunga na kufanya maombi wanajiona wako karibu sana na Mungu. Kama wamekaa siku 3 siku 4 hawajafanya maombi, hawajafunga, wanaona wako mbali na Mungu. Na yote hiyo ni kwa sababu gani? Hawa watu wanatumia zaidi hisia zao, milango mitano ya fahamu, kuliko kutumia imani. Now, tunafunga sana, tunaomba mno, tunatoa, tunapitiliza, tuna tabia njema za kutukuka. Tunazitegemea hizo? Hapana. Tunategemea nini? Imani yetu kwa Yesu Kristo. Unaona hiyo tofauti rafiki? Kwamba tunafanya mambo yote haya ambayo ni mazuri na ni mema, lakini sio tunayotegemea. Mwamba ni mmoja tu usiotikisika, naye ni Yesu Kristo. Nyumba inajengwa katika mwamba. Hayo mengine yote tabia zetu ni mchanga. Leo hii unaweza ukawa una wiki nzima, una mwezi mzima, una hata mwaka mzima, unafanya kila kitu safi kabisa super, mpaka siku moja ukakosea, mpaka siku moja ukafanya makosa, mpaka siku moja ukafanya jambo ambalo unajua kabisa ndani ya moyo wako sio sahihi mbele zako wala sio sahihi mbele za Mungu, na ukaanza kupata shida, ukaanza kuyumba. Kwa sababu gani? Msingi wa kuamini kwako, msingi wa uhusiano wako na Mungu umekuwa sio imani katika Yesu Kristo, bali imekuwa ni tabia yako. Sasa tabia zetu saa nyingine zinabadilika kulingana na mazingira. Mimi nishaona watu wanadanganya kwa sababu ya pressure ya mazingira. Hakutaka kudanganya, lakini mazingira yamemlazimu, amepigwa pressure, imebidi adanganye. Nimeshaona watu katika dunia yetu tunaishi wanaenda kwenye mahali wanahitaji huduma, lakini wanamwambia bila kutoa hela huwezi kupata huduma, na huduma anahitaji. Kwa hiyo mtu anajikuta mazingira yamempiga pressure, ametoa rushwa. Kwa nini? Kwa sababu hategemei imani, anategemea nini? Nguvu zake, juhudi zake. Then baada ya kutoa rushwa, huyu mtu akitoka hapo anatoka ana huzuni, amechafukwa ndani, hana furaha, hana amani, anaona Mungu anamchukia. Kwa sababu gani? Anadhania uhusiano wake na Mungu msingi wake ni tabia yake, lakini pasipo kujua kwamba uhusiano wake na Mungu msingi wake ni imani iliyo katika Yesu Kristo. Ndio maana Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo rafiki, swala la imani, kuishi kwa imani ni lazima. Maisha ambayo msingi wake sio imani wako kwenye dhambi. Na hii ndio dhambi ambayo inatafuna kanisa. Wengi mnavyojisikia condemnation, hatia ndani ya mioyo yenu, mnadhania ni hatia kwa sababu ya tabia na mwenendo wenu. Ukweli ni kwamba ni hatia kwa sababu hamjafanya maamuzi ya kuishi maisha yenu kwa imani. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi. Na kama unanisikiliza na hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vyema ukafanya namna hiyo. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji na mfunguaji, mstawishaji na mfanikishaji wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakupa hongera.
Karibu katika familia ya Mungu. Na kwa yeyote ambaye unanisikiliza, ulikuwa una maumivu sehemu yoyote, una changamoto sehemu yoyote, katika jina la Yesu Kristo nasema changamoto inakoma sasa hivi, hao maumivu yanaondoka sasa hivi, huo ugonjwa unaondoka sasa hivi. Amen. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.